Walionifanya mie leo hii kuwa hivi nilivyo. Walinifundisha ujasiri na hekima, kujiamini na busara, lakini hawakunifundisha kushindwa, bali walinilea ili niwashinde watu wenye roho ya inda na tadi. Namuomba Mwenyezi Mungu awasamehe wazazi wangu wawili kama walivyonihurumia na kunisamehe tangu utotoni, na wawe waja wa peponi. Amina. Ndugu zangu na wazazi wenzangu, watoto wetu wanahitimu leo, lakini katika mazingatio ya kuwaomba ni kuzingatia elimu. Elimu ndiyo silaha yenye nguvu zaidi ambayo inaweza kutumia na kubadilisha ulimwengu. Yeyote anayeacha kujifunza, awe mzee au kijana wa miaka 20 au 80, atabaki kuwa kama mtoto mchanga. Ndugu zangu, jambo kuu maishani ni kuweka akili yako kwenye elimu, maana huo ndio utajiri na mirathi yako. Mafanikio ndo mahala pa kwenda, lakini barabara ambayo yako mafanikio inahitaji uimara na ujasiri. Baada ya hapo, unatakiwa kufanya kazi kwa bidii na kutembea kila siku ili kuishi ndoto yako. Ndugu zangu, kusoma, kufanya mitihani mnayoiendea watoto zangu, kufanya kazi kwa bidii, hapo unaweza kutimiza ndoto zako. Baada ya kusema hayo, kikao nimekifungua.